Kama ambavyo kuna tawi moja limemgawia paka kocha leo. Umesikia jana? Kuna tawi limemgawia kocha.
Kocha wa Yanga?
Kuna tawi limemgawia kocha Yanga. Baada
Timu gani?
Singida, sio limemgawia kocha Yanga.
Yule kocha si alikuwa bado hajasaini pale nani Singida?
Kaka, na picha tuliziona. Kaka, na picha za utambulisho tuliziona. Alivyotambulishwa Singida. Kaka, nikuletee picha.
Wanasema wao hawakumtambulisha, ndio maana hawakumsajili kule TFF.
Fungua page yako ya Instagram uone statement ya msemaji ya klabu ya Singida Black Stars. Unasema umesikitishwa sana na nani?
Na kocha kuondoka bila utaratibu.
Maana yake nini?
Ameibiwa.
Alikuwa mchezaji wa kocha wao. Sasa unasemaje kwa hajamtambulisha?
Lakini Yanga wamezoea eh?
Kaka, alikuwa mchezaji wao, ndio maana wametoa statement kwamba statement ya uongo, wanajiboost, wanajishtua. Yaani wale Singida Black Stars na Yanga ni baba, ni kaka na dada. Unaelewa?
Lakini wanasema Msemaji huyo huyo wa Singida Black Stars Masanza amesema pia kwenye rekodi ameitaja Simba kwamba imewahi kuchukua kocha kwenye timu bila ni Mgunda, anasema wamesema Mgunda.
Singida Black Stars. Asitafute kichaka cha kujifichia.
Mlimchukua bila taarifa, bila makubaliano.
Asitafute kichaka cha kujifichia. Sisi tunazungumzia Singida Black Stars is a branch of science which compromise which wanasema Singida Black Stars is a branch of science which deals with the collective entity and ideas for advantage of Young Africa.
Hiyo nimeisikia kwako. Lakini unamsemaje kocha Hamidi?
Mimi kwanza niwaambie watu, nikamwambia wakati atambulishwa kocha wa online Chuck Norris, kocha Ramadhani, Saidi Ramadhani, nikamwambia watu huyu ni kocha wa online. Kuna shida kubwa sana ya kuagiza bidhaa online. Hii shida ya kuagiza bidhaa online, huyu kocha Pasaka hali yule jogoo wa Pasaka, kati sisi tunakula jogoo wa Pasaka, tunamchinja shingoni ili tuwe na ubwabwa nyumbani kwetu na familia zetu. Yeye hata kuwepo, kuna watu walinichamba sana. Ukiingia Instagram ya Dr. Mohamed Hamisi, picha za nyuma, fuatilia, niliwaambia hii ndio shida kuagiza kocha online. Bwana Saidi Ramadhani ni kocha ambaye ametafutwa online kwa mihemko ya viongozi wa Young African utoporo. Sio vizuri. Kwa hiyo ameajiri kocha kwa mihemko. Sio kocha wa CV hiyo, sio kocha daraja hiyo. Kocha huyu Pasaka hali sasa kiko wapi? Kocha amehudumu siku 88.
Ndo kocha Dr. Mo ambaye amekuja na slogan ya gusa achia twende kwao.
Sasa hivi ni gusa achia twende airport, iko airport sasa hizi na anaondoka na QR778 Ethiopian Airways saa 3 dakika 40 usiku leo. Anaondoka.
Sasa anaenda kula mpunga, si unajua ameuzwa.
Ameuzwa wapi? Umeshindwana.
Yanga kanunua mkataba na Yanga kauza mkataba.
Kaka uongo kaka.
Yanga kauza mkataba.
Kaka uongo.
Timu kubwa inaitwa CR Belouizdad.
Kaka uongo, umeshindwana.
Timu kubwa inaitwa CR Belouizdad.
Kaka angekuwa mauzana leo angepewa nafasi ya kuaga mchezo wa leo wa mwisho.
Sasa wale jamaa wanamtaka.
Kocha kanyolewa.
Wale jamaa wanamtaka.
Kaka kocha kanyolewa kaka, za Cuba nakupa.
Mo, Yanga ni miongoni mwa timu.
Kaka kocha kanyolewa, hajauzwa. Kuna kocha anauzwa wapi duniani? Kocha gani anauzwa?
Yanga ni timu ambayo inapiga sana pesa chini chini.
Kocha gani anauzwa duniani?
Yanga ni miongoni mwa timu ambayo inapiga sana fedha.
Kocha gani duniani anauzwa?
Inajua engineer anajua sana
Kuna transfer window la makocha wa kuuzwa on sale lipi?
Si ndio wameandika statement?
Uongo mtupu. Ndio maana umemsikia Jerry Muro.
Amesemaje?
Aliyekuwa msemaji mkuu wa Yanga Africa zamani. Kaanza leo katembelea klabu makao makuu ya Yanga, kasema huyu kocha alikuwa sio daraja la kufundisha Yanga. Kaanza kuwalaumu viongozi wa Yanga.
Sababu kaondoka, mbona siku zote, kwani siku zote Jerry Muro hakuwepo?
Kaanza kumlaumu na kocha mwenyewe kwamba ameondoka kipindi kigumu, kipindi ambacho timu kesho inakwenda kucheza, yeye ana resign leo. Haja resign wala wameshindwana. Na za Cuba rais.
Engineer.
Kaka.
Kafa, ndo kocha ndo.
Kaka. Si ndo wamenyoana.
Wameshindwana.
Wameshindwana kaka. Nakwambia wameshindwana.
Sasa tatizo ni nini pale Yanga?
Tatizo Saidi Ramadhani anaonyesha kwamba mifumo yake imefeli.
Ile gusa achia imegoma.
Viongozi wamemfuatilia wakaona, jamaa mbona kama vile haelekei kaelekei, tuliingia cha kike. Kamati ikaita na usiku jana.
Sasa mnongoneze mtazamaji wa Mweusi.
Kaka, kamati walitendaji usiku waliita jana. Engineer alikuwa na mwaliko kuja makao makuu CCM hapa. Kuna uchaguzi, hakuja kuna kusherehekea.
Kwenye miaka 48 ya CCM.
Mwaliko alikuwa nao. Unajua nini hakuja? Hali ilikuwa tete. Wamekaa saa mara mpaka saa Usiku.
Ndio akatoa statement.
Ah, kaka.
Lakini kuna mwandishi
Inaonekana kwamba kocha waliingia cha kike yani hivi unajua
Kuna mwandishi wa michezo ambaye Simba pia mnamtrust sana, anaitwa Mickey Junior. Ameonyesha kila kitu kuhusu Sead Ramovic, amepata ofa ya dola 100, sijui nini nini, mambo mengi, mishahara.
Kaka, hiyo ni by the way. Sisi Benchika ilikuwaje?
Mliuza nasikia.
Si hatukuuza, tulinyoa kichwa ndo akapata timu kwenda JS Kabylie.
Ndo unasema leo lakini.
Ndo nakuta kuchana.
Leo.
Mbona nishasema? Tuliachana Benchika. Si Benchika tumeachana naye baada ya kutupa kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano.
Kwani nini maana ya makubaliano ya pande zote mbili?
Ni uongo, hajakubaliana.
Ni uongo. Ah, wamesema makubaliano.
Kaka, wangekubaliana leo angekuwepo KMC kuaga. Hajapewa hata nafasi ya kuaga leo. Leo mechi ya mwisho angeenda kuaga. Ndio jua ameachana kwa ubaya. Yanga viongozi wao ndio wanaikosi timu. Yaani ndio viongozi wao wanatakiwa washtakiwe, ndio wanaikosi timu. Ndio wanaitia hasara. Fikiria kocha amekuja amekula hela za wanayanga, amehudumu siku 82. Siku 80. Niliwaambia watu bwana, huyu mtu Saidi Ramadhani hafikishi Pasaka, watu wakanibishia, wakanishtumu, Dr. Mo kupiga, Dr. Mo nini? Dr. Mo mwongo. Haya sasa kiko wapi? Kiko wapi?
Lakini Dr. Mo, mimi nataka unichambulie kwa sababu pia kuna wakati wewe ni mchambuzi mzuri sana wa masuala ya michezo. Ukiondoa kivuli chako cha wewe kuwa mwana Simba kindakindaki. Unadhani Yanga anachokifanya kumleta kocha mpya ndani ya kikosi chake wakati alikuwepo kocha ambaye ni matilio ya ligi kuu kama Moalin yule aliyotoka KMC ni sahihi?
Sio sahihi. Kwanza nikufiche, Mwalimu ndo alikuwa head coach wa Young Africa za Cuba. Unajua mimi na watu paka Yanga pale. Yaani kamera zangu za Cuba paka kuna uongozi wa Yanga zipo. Zipo pale, kuna watu wanaletea mimi habari, viongozi hao wa Yanga tena wakubwa pale wale kamati tendaji. Mimi sio za Cuba, nikikupa taarifa mimi kutoka Yanga ni ya kweli. Nikupa taarifa mimi kutoka Simba ni ya kweli. Mimi na watu pale Yanga wanaletea taarifa na viongozi wao. Mimi si mzee za Cuba, kamera zangu zimeteka pale. Mwalimu Hamdi Mwalimu alikuwa ndio kocha mkuu wa Young Africa baada ya kutoka wapi? KMC. Dr. Mo mzee za Cuba alivyoposti kwamba huyu ndio kocha wa Yanga, wakabadilisha gia. Na waandishi wa habari wakaposti wengi wengi wengi. Mara kocha Yanga mwalimu, kocha Yanga mwalimu, kocha Yanga mwalimu, kocha Yanga mwalimu. Wakaona haya, wakabadilisha gia angani, wewe utakuwa mkurugenzi wa ufundi. Tuite kocha mwingine. Wakaagiza kocha online, wakaitwa Chuck Norris mcheza movie. Unaelewa vizuri? Badala ya kocha mcheza movie. Unaelewa vizuri? Akaja. Chuck Norris alivyokuja hapa bwana Saidi Ramadhani akaambia bwana huyu ndio bosi wako. Sio unajua maana mkurugenzi wa ufundi? Mkurugenzi wa ufundi ni bosi wa kocha mkuu. Huyu ndio bosi wako, utakuwa unakaa naye kwenye benchi. Maelekezo mengi na ripoti kwake. Alafu yeye ndo atuletea uongozi. Unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo ndo wakafanya kazi kwa muktadha huo, baadaye kanyolewa. Timu kapewa nani? Mwalimu. Wakasema sasa tukibaki na mwalimu tutachekwa. Bado hawa waandishi wa habari kina Dr. Moha mwenye midomo watatucheka. Tumuite kocha mwingine, tumpigie simu kaka yetu, ndugu yetu ambaye ndo mmiliki mmoja wa wamiliki wa klabu ya Yanga. Umeelewa vizuri?
Sijakuelewa. Yanga si ana chama ile?
Hakuna mmoja ambaye ni mmoja wa Mmoja wa wamiliki wa klabu ya Yanga Africa ambaye yupo kwenye board member, trustees board.
GSM. Ah, Mavunde.
Akapigiwa simu, bwana tupatie wewe kocha. Akasema sasa mimi si kaka yenu, chukueni.
Ah, unamaanisha mwenye, kwani ni kiongozi au ni mwenye timu hiyo ambayo ametoka?
Kwani hujui kama Mwigulu ni kiongozi Yanga Africa kwenye bodi ya wadhamini? Nini maana bodi ya Wadhamini maana yake nini?
Najua ni kiongozi.
Ndio
Najua ni kiongozi, lakini kwa Singida sijui kama anahusika nayo.
Si timu yake Singida Black Stars.
Hamna, ile iko jimboni kwake.
Kaka, ni timu ya Mwigulu ile, fuatilia. Kwani hujui?
Unajua leo.
Mbona sha hata kuposti leo wanacheza watoto wanaofanana, watoto wangu na hawa. Hujawahi kuonaga post? Ah kaka, wewe uko Kaka ulikuwa Kigoma eh?
Nilikuwa Kigoma bado.
Pole sana Yemuga, pole. Unaona ndugu yangu, kwa hiyo chukueni. Kwa hiyo wakagawiana jana kocha kaya jana. Kwa hiyo leo sasa baada ya kelele nyingi kuonekana kwamba Singida Black A pamoja na Ngogwe ni kura doto, ndo kajifaa kujiboost, ukajiandikisha statement ya uongo.
Kwa Masanza anadanganya.
Uongo ule, uongo mtupu. Oh, mashabiki wa Singida Black Stars tulieni, uongozi wetu, uongozi wenu wakati huu kipindi cha ambacho uongozi unaendelea kushukia. Uongozi gani babu?
Masanza anasema kikao kimekalika asubuhi cha management.
Atupe miniti ya kikao.
Minute yes kuja kwenye maiki.
Atupe picha wakati uko kwenye kikao. Muongo.
Vya ndani hivyo.
Muongo, bila kwambia muongo. Wale ndugu wakigombana shika jembe ukalime, wakipatana shika kapu ukavune.
Kocha anaweza kuwa amekuja na upepo wake kwa sababu anafika tu leo kukiona kikosi kikiwa kinacheza chuma sita ndani.
Ana upepo wote. Mechi ya leo hata wewe ungekaa pale bench ukapanga tu majina pale ungeshinda mechi ya leo. Kuna mechi leo? Hana upepo wote. Yaani mechi hata leo wewe mwenyewe Ndayisenga ungepewa ile mechi. Bwana kuwa head coach. Kazi yako tu
chuma.
Unapata ushindi.
Bana Diarra amefungwa goli la mita 200.
Si goalkeeper kawaida, wa daraja la kawaida. Nishaambia Musa Pimpi Kamando goalkeeper bora NBC Premier League. Na nikasema rais wa TFF anatakiwa andae tuzo kabisa maalum kwa ajili ya huyo kijana Musa Pimpi Kamara. So far paka dakika ndio most clean sheet goalkeeper. Ni mchezaji bora sana, goalkeeper bora sana kuna mingoti mitatu.
Imekuwaje Diarra mdaka mishale ambaye alimesumbua sana almost ligi misimu miwili, sasa hivi anaonekana kama wa kawaida?
Hana kiwango, sio kipa daraja hilo.
Au timu inamuuza?
Haimuuzi, alikuwa abebwa na mabeki, ubora wa mabeki na kikosi, lakini hana timu hiyo. Yaani mimi ningekuwa ndo forward wa Bongo, Diarra ningemfunga sana. Yaani kila nikutana na mpiga hat-trick. Ni mmoja wa makipa ambao ana makosa mengi sana kwa eneo la goalkeeping. Yes, na akipata maforward ambao wana ile macho ya kuona, observation eyes, yale macho ya kuona technically, wana score sana magoli. Na ndio maana unaona ile mechi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani hapa, wale maforward walijua, walikuwa na macho ya kuona technically, wakamfunga vibaya mno magoli ya toba. Ndio Didier Diarra. Yaani hakuna golikipa mwepesi kama Diarra. Tena penalty ndio kabisa likisabo.